Mashabiki tupate mawili matatu, na hapa bado nipo katika mitaa ya stendi na bado naongea na mashabiki wa kutoka klabu mbalimbali. Hapa nipo na dada hapa, atajitambulisha, anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sara Ngaimba AK Mama Ibra.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Yanga, mwananchi wa G. Ninachowaambia ni kwamba wajiandae kama sisi tulivyojiandaa, tuingie uwanjani wote, tujitokeze tukaangalie mpira.
Naitwa Amani Mloe.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea mchezo hapo kesho?
Sisi Simba tunaambieje? Wale ni sawa na chumvi ambayo imepoteza ladha yake. Na chumvi kishapoteza ladha yake haifai tena bila kutupwa. Na sisi tuna uwezo, sisi ni kama wauza nyama, watu wa buchani, unajua watu wa buchani?
Yeah.
Mimi na uwezo wa kukukatia wewe mifupa na shoka afu nikakupa katafune na meno. Alafu unaambia Simba eti Simba anakula chapati? Simba gani anakula chapati?
Hizi ni tambo za mashabiki. Kumbuka nipo Ludewa, mitaa ya stendi. Hii hapa ni EM Online TV. Tambo za kuelekea mchezo hapo kesho.
Bora mwinuka.
Unawaambia nini mashabiki au watani wako kuelekea mchezo hapo kesho?
Mimi nawaambia sisi kama Simba tumejipanga vizuri, kwa hiyo wakae tayari mkao wa kula. Magoli ni mengi kuanzia matatu na kuendelea.
Ukiangalia ngao ya jamii waliweza kuwapiga bao moja ambao waliweza kuondoka na ngao hiyo. Hii hapa ligi kuu ambapo nye ligi kuu kama Simba wameonekana kutokuwa vizuri tangu ligi imeanza mpaka saizi ligi ilipofikia amekuwa nafasi ya pili kwa pointi 17, mtani wenu akiwa na pointi 18. Unawaambia nini mashabiki zako ili waendelee kuwa na morali ya kuishabikia klabu yenu ya Simba?
Mimi nawaambia mpira ni dakika 90, kwa hiyo wasubiri dakika 90 waone mpira utakavyokuwa. Lakini tutaonesha mpira, ni mpira mzuri, tumejipanga kweli kweli.
Nipo kumbuka bado nipo Ludewa mitaa ya stendi na mashabiki bado wanazungumza yao, na hapa nipo moja kwa moja mitaa ya stendi, bado naendelea kukutana na mashabiki wa klabu zote mbili kati ya Simba na Yanga kuelekea mchezo hapo kesho. Na hapa bado naendelea kukutana na mashabiki mbalimbali, kama unavyoniona nimekutana na watu wengi kweli kweli hapo, wataongea kuhusiana na timu zao. Wewe baba, unajitambulisha jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jones Komba.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga.
Hapa inaonekana ni wengi kweli mashabiki. Bado naendelea kuongea nao, alafu utajua kiundani zaidi nani shabiki na nani ambaye sio shabiki. Utajua vyote kiundani kwa hapa ndani. Baba, unaambia nini mtani wako kuelekea mchezo hapo kesho?
Namwambia ajiandae, kazi ataiona uwanjani. Atafungwa kesho, kesho ndio siku yake ya kufungwa kesho.
Ya mwisho sasa kufungwa.
Maana kama hajaitambua Yanga basi kesho ndio ataitambua Yanga. Siku zote huwa tunaongea maneno, safari hii hatuongei maneno. Safari ni kufungwa mtu.
Sajili mzuri, ni timu yenye ushindani. Vile vile Simba pia ni timu yenye ushindani, kwa maana ya kwamba kesho uwezo wa wachezaji ndio utakwenda kuamua mchezo huo na plani nzuri ya walimu wote wawili. Tukiangalia upande wa Yanga, Profesa Nabi ni mwalimu mzuri, tumeona michezo kadhaa amecheza hivi karibuni, Yanga imeonekana kuimarika. Vile vile Pablo, japo kuwa na muda mfupi, huyu Mhispania wa Simba inaonekana pia naye ni kocha ana kitu, lakini hajaizoea dabi. Wakati huo Nabi ni mzoefu, hii ni mara yake ya tatu kwenda kucheza dabi. Kikubwa ni kwamba wachezaji ndio watakwenda kuamua mchezo huo. Wote wa Tanzania tusubiri kuona kwamba nini kitajiri kesho. Atakayetumia vizuri nafasi atamwadhibu mwenzake. Mchezo utakuwa mgumu 50-50. Ushauri ni kwamba mchezo ni dakika 90. Dakika 90 ndizo zinazokuwa zinaamua. Kama shabiki atakwenda na matokeo kwenye uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, naamini kwamba ndiyo huyo ataweza kwenda kuathirika zaidi katika mchezo wa kesho. Kikubwa asubiri dakika 90, aangalie nini kitatokea, kwa sababu wengi tunaonaga wanadhilai uwanjani pale, wengi wanapoteza maisha kutokana na kwenda na matokeo. Mchezo wa dabi ya Kariakoo kiuhalisia huwa hautabiliki, hautabiliki kabisa. Unaweza ukaenda unafurahi, unarudi umenuna. Kikubwa uende ukasubiri dakika 90, nini kitatokea. Kikubwa kama utachokiona kimetokea kwako kizuri ni chanya, ndio unastahili kuondoka na furaha na kwenda kuwabuguzi wale watani wenzako ambao uliwatia maneno kabla ya mchezo. Kikubwa na washauri wasiende na matokeo, wasubiri dakika 90, wachezaji ndio wanaijua nini watakifanya kunako mchezo huo wa kesho.
Maana kwamba tulivyofunga Kigoma na wao watakuja akaja kutufunga bao moja, lakini kwa kesho tukubali tena, lazima tuwafunge bao mbili mtungi.
Kwa mchezo wa kesho umeshaandaa matokeo?
Nimeshaandaa matokeo na lazima tuwe, yani tuko vizuri kwa sababu Simba si mchezo.